Tunapokuwa tunaongelea nyama, uendeshaji wa biashara ya nyama unazingatia mambo makuu ya msingi kama matano hivi. La kwanza ni kuhakikisha nyama inachinjiwa katika machinjio iliyokaguliwa na iliyosajiliwa na mamlaka husika ambayo ni Bodi ya Nyama na mamlaka za serikali za mitaa. Lakini ya pili, nyama inasafirishwa kutoka eneo hilo kwenda inapokwenda kuuziwa na chombo kilichokaguliwa na kusajiliwa na mamlaka husika ambayo ni Bodi ya Nyama. Lakini tatu, inakwenda kuuziwa kwenye chumba au bucha ambayo imekaguliwa na inayokizi vigezo kwa mujibu wa sheria ya Bodi ya Nyama ili kuhakikisha tunalinda afya ya mlaji. Lakini la nne, yule muuzaji ni swala la msingi kuhakikisha kwamba naye anakizi vigezo, kwa maana pana amepima afya, ana mavazi stahiki ambayo ni koti jeupe, kofia nyeupe na gambuti nyeupe, amepima afya yake, ambao kuhakikisha kwamba uwezekano wa magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na binadamu kwenda kwa wanyama, anakuwa na uhakika kwamba yeye sio sehemu mojawapo ya kuchangia ueneaji wa magonjwa hayo. Lakini la tano ni kuhakikisha yule mwenye kile chumba chenyewe sasa ambacho kinakwenda kuuziwa nyama kiwe kimesajiliwa na mamlaka husika ambayo ni Bodi ya Nyama. Nunua nyama kwenye bucha ambayo ina nondo nyeupe ambazo hazipati kutu. Nunua nyama kwenye bucha ambayo unahakikisha imesajiliwa. Nunua nyama kwenye bucha ambayo haitumii dawa za kupulizia mbu kwa ajili ya kuulia mbu na mende mle ndani ya bucha. Lakini nunua nyama kwenye bucha ambayo inatumia mashine badala ya nondo zile badala ya magogo ambayo yanaoza na kuja kusababisha vimelea vya magonjwa kusambaa kwa watu. Ili tuweze kulinda afya ya mlaji, tunapaswa tushirikiane wote, ambapo unaona kuna kosa utoe taarifa kwenye mamlaka husika ili wote tushirikiane kuhakikisha tunapata nyama bora, safi na yenye tija. Lakini ikumbukwe kwamba msukumo wa serikali sasa hivi ni kuhakikisha kuongeza uuzaji wa nyama nje ya nchi, lakini uuzaji wa nyama nje ya nchi unaendana na matumizi sahihi ya nyama ndani ya nchi, kwa sababu wenzetu wanataka waone tunachokitumia sisi. Unaposema unakuuzia nyama bora Qatar, unaiuza Saudi Arabia, unauzaje kama wewe hauli nyama safi? Kwa lazima sisi tuwe wa kwanza kula nyama bora na safi, ili kusudi tunayokuza kuuza nyama ya nje ya nchi ionekane kweli na sisi tunajilinda kwanza afya zetu na tunapata kitoweo kinachostahili.